So kwenye huyo anko yangu alikuja akanichukua, akatuchukua.
Kakuja Nakuru sasa.
Tukakuja Nakuru. Kwa Nakuru my first time kwanza kuona TV colored. Sijawahi ona TV colored. Nikaangalia kaingia supermarket ilikuwa inaitwa Kwala. Nikauliza, na hii ni TV ama ni video? Sasa huyo mwenye niliuliza kwanza hata kanichekelea kwanza. Juu yani umekuja na ile ushamba, ile ushamba, hata viatu nguo, hata viatu ama slippers tulibeba kwa box carton.
Ile ushamba kabisa.
Hiyo ndio box yetu ilikuwa kubeba nguo, si hata bag ni hiyo. So tukafika, tukaintroduciwa, tukaambiwa wewe, mimi sasa ilikuwa niende kwa boma Milimani, estate inaitwa Milimani.
Yes.
Huyo boys abaki juu yeye alionekana yeye ni mrefu kidogo. Na alikuwa mkubwa kidogo kwangu, maybe miaka 2 ama moja. So akaambiwa yeye atabaki. But on a second thought huyu mama akasema, na huyu jamaa zile umbwa zenye ni kubwa hawezi akaosha umbwa. Penye nilisikia hivyo, sema ai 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 ai.
Eh?
Kwani kulikuwa na kuosha umbwa? So mama akachange mind akasema mtafuteni tu hapa kazi tu yoyote yenye itapatikana. Yenye itapatikana. Nikapiga moyo konde.
Ulikuwa umezoea Bosco. Ile ya mtaani yangu.
Ya mtaani tu, Hiyo ya mtaani tu hiyo tu. Tena naambiwa umbwa kwa hata sikuwa najua kuna umbwa na yani niko hata akili yangu haikufikiria jua kuna umbwa inakaaje. So ikabidi tu nikaambiwa huyu atabaki tu hapa mtafutie kazi. Nikatafuta kazi ya kuoshanga rooms, sijui kufanya nini. Kazi ile tu ngumu ngumu tu.
Hiyo hoteli ilikuwa inaitwa?
Wakati huo ilikuwa inaitwa si ilikuwa inaitwa Rest. Sikumbuki jina.
Tuachane nayo.
Sikumbuki jina mzuri. So huyo boys wangu, so nakumbuke ndo tumefanya KCPE.
Yes.
Kuna anko yake alikuwa na kichele kidogo. Akamuita akamwambia kuja nikupeleke shule. Si huyo boys akahepa. Hata kuniambia akihepa.
Au.
Alibeba tu maji kwa ndoo akienda kumop, kumbe aliacha hapo, teremka akaenda mbio. So mimi nauliza rafiki yako ako wapi? Kumbuka hata hakuna simu. But sijui alicommunicate aje. Huyu jamani kama alikuwa na namba ya anko yake alimpigia simu akamwambia hapa kuna shida. Sasa akamuita akamwambia, yeye akaenda high school. Mimi nikasema mimi hata nikienda naenda kuchosha wazazi bure. Nitakuwa nikimwomba sabuni ndio maisha tae. Unajua ukishatae unakuwa independent. Huwezi oga sabuni moja na mokoro. Hata huwezi oga besheni moja na mokoro. So wewe ni mwanaume. You are on your own world. Fight for yourself. So nikasema hata nikienda ushago hakuna kitu naenda kufanya pale. Acha tu nivumilie tu. Nikavumilia hata nikaingia sasa kwa hiyo position ya boy sasa. Nikachapa chapa wera, nikachapa chapa wera.
Position ya boy ilikuwa?
Position ya boy ilikuwa ulikuwa kuosha restaurant. Usafi usafi tu. Unajua sisi ni wageni, hatuwezi pewa kazi nyingine yenye hatuelewi. Huwezi kuwa waiter na wewe ni mgeni. So usafi usafi tu nikaingia kwa position yake. Although mimi nilipelekwa kwa maroom. Mimi nilikuwa nimepelekwa kwa maroom huko juu. Saidia kwa mabed sheet, kufua, kufanya nini, kuosha hizo maroom nini na nini. So akaniambia rudi chini. Nikarudi chini. Kachapa chapa wera. Kwa hivyo tu pole pole maisha yakiendelea tu kusonga tu.